Kuna kichaa mmoja anaonekana na kwapua na kisha anapita kwenye bajaji mkuku mkuku, anampalamia mshikaji aliyevaa suti. Then time inapita, mshikaji anaonekana kunyata kuelekea kwenye jengo ambalo huyu kichaa anaishi. Huyu kichaa anaitwa Lita, huyu mwamba anaitwa Somadiana. So huyu kichaa akawa ananyata na mnyatia mshikaji. Mshikaji alikuwa ameshikilia chakula. Mwamba anashangaa tu, anaangalia jengo. Huyu bidada naye Rita ambaye ni kichaa anamwangalia mshikaji. Mara wakakurupuana. Nini tena? Basi bana. Unadhani nini kilichoko nyuma ya huu mzigo? Hakikisha unafuatilia mzigo huu mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia kama unatufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii, hakikisha umetufollow. Okay, tuanze. Mzigo unaanza nyakati za asubuhi. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Somadiana, ndo alikuwa anaamka. Sasa alikuwa analalamika sana kwamba amechelewa. Then akachukua simu kuangalia time, muda umeenda. Akakurupuka akachukua laptop na kisha ikabidi ajiandae. Muda unapita kidogo huku mtaani mshikaji alikuwa amesubiri usafiri. Lakini pia upande wa pili kuna kichaa mmoja anaitwa Lita. Alikuwa yuko hapa na zulula zulula. Mara ghafla kaona kitu ambacho kilikuwa kinampendeza kaokota, lakini pia kaona anapita kwenye bodaboda hapa kaona mtu ameshika kitu akanyakua kila kitu kisha akakimbia. Akapita moja kwa moja kwenye bajaji akampalamia huyu mshikaji. Dhani baada ya hapo mshikaji anakung'uta mavumbi. Anajiuliza nini tena hiki? Lakini mshikaji hakujali sana kwa sababu alikuwa na wahi, so ikabidi apande kwenye bajaji na dhani bajaji kawashwa, jamaa akateleza. Mwamba moja kwa moja jamaa kumwita Somadiana anafika ofisini hapa. Yuko na bidada mmoja wa kumwita Thinithia. Dada huyu ni secretary kwenye hii kampuni. Anauliza vipi? Bosi hajakasirika? Mara bosi huyu akawa ameingia. Anamsalimia lakini bosi haitiki. Anamkabidhi bidada Cynthia mafaili tu. Bosi, sikiliza. Kama huitaki kazi tafadhali achana na kampuni yangu. Mimi sitaki mtu ambaye atakuja kuniharibia kampuni. Unataka kuiua kampuni? Hapana boss. Nimechelewa kwa sababu nilikuwa ninashughulikia masuala hayo ya presentation. Tafadhali sikiliza, hiyo presentation yako ni disaster. Sasa hivi nimekufukuza kazi. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako. Kisha huyu boss ambaye anaitwa Felix, Mr. Felix, akanyanyuka na akaamua kujichenga. Mwamba kabaki hapa yuko na bidada kumwita Cynthia. Cynthia anampiga maneno tu madogo madogo. Anamsogelea. Wewe unadhani hii kampuni na baba yako si ndio? Sasa jibebe. Mama anapumua tu. Huku mtaani mshikaji ameshika makabrasha yake kwenye boksi, dhani mbele anamuona kuna yule kichaa. Huyu kichaa naye anaonekana kutembea. Mara akakwapua tena. Leo hii pia akawa anakimbia. Kama ilivyo kawaida, anakimbia hapa akajigongeza kwa mshikaji wa kumwita Somadia. Mshikaji anashtuka. Nini na wewe? Mbona unafanya hivyo? Maneno mengi, ikabidi aanze kumshtua huyu kichaa. Sasa huyu kichaa ni kwamba anashtuka kama cyborg fulani hivi. Dhana anakimbia. Mwamba anashangaa, nini tena hiki? Bana we. Ukisikia siku mbaya ndio hii ambayo Somadiana alikutana nayo. Yaani leo mambo yote ni mvurugo tu, hakuna uweni kwake. Jamaa ikabidi abebe maboksi yake akawa anajipangusa mpaka na jasho tu. Bana we. Basi bana, baada ya time kupita nyakati fulani za usiku mshikaji alikuwa ameandaa chakula. Ikabidi sasa akae ghetto pale aanze kupata msosi. Lakini bado alikuwa anawaza sana. Kumbukumbu zinamjia kuhusiana na yule kichaa, jinsi alivyompalamia, jinsi ambavyo aliondoka, mambo yalivyokuwa. Yaani jamaa anazidi kuchanganyikiwa tu. Ni kama vile kuna kumbukumbu fulani anazikumbuka kuhusiana na huyu kichaa. Anakumbuka vizuri sana. Anawaza tena mara ya pili akaja akampalamia, akaanguka katika kugongwa na gari. Akamwamsha. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu baada ya kuamshwa alinyanyuka kama cyborg. Unaona? Akakimbia namna hiyo. Mshikaji anajiuliza, nini kile? Mbona kama vile kuna mambo hayako sawa? Mshikaji kwa kweli alikuwa disappointed, yani mambo hayakuwa vizuri sana, kwa hivyo hata msosi hakula kabisa. Ikabidi aingie kitandani na kisha ajilaze. Kesho yake asubuhi ikabidi aanze kumtafuta huyu kichaa. Alikuwa amebeba chakula. Mara Sinithi ya dada wa kampuni yule akawa amemwita. Mshikaji akamsogelea. Bana, walikuwa na siku nyingi sana. Bidada anasema, jamani, nimekumisi. Mshikaji anasema haiwezekani. Kwa nini unasema hivyo? Ah, amna. Lakini mimi namtafuta yule dada kichaa, nataka nimpe chakula. Hivi unajua anapoishi? Ah, ni kama alikuwa anaishi haya maeneo kwa muda fulani hivi, lakini kwa siku hizi ni kama simuoni. Sijajua kaelekea wapi. Lakini unaweza ukafanya juhudi ukatampata tu. Mshikaji akasema basi poa, akamwaga huyu bidada kumwita Cynthia. Mwamba akaendelea na juhudi za kumtafuta Rita yule bidada kichaa. Basi bana, ni nyakati za usiku hivi. Mshikaji leo hii alikuwa na demu wake anaitwa Doini. Huyu dada ni kwamba anakelwa sana na kelele za hapa huyu jamaa alipopanga. Yaani kuna wapangaji wanapiga fujo kichizi. Yaani usiku huwezi kulala. Akawa anamwamsha mshikaji, mshikaji anasema niache dada, analalamika kinoma yani. Mshikaji sasa kafikiria, akasema sikiliza, mimi mwenyewe napanga kuhama hapa.
Hivi unajisikia vizuri? Au hizi kelele vipi? Mshikaji kabidi amke. Sikiliza, mimi mwenyewe nina mpango wa kuhama hapa. Ni vile tu mambo hayako poa. Jaribu kunielewa sawa? Unaweza kulala sasa. Ikabidi sasa mshikaji mkumbatie huyu bidada. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai kila siku nasemaga we. Sasa leo mshikaji akiwa amelala kuna namba ya USA inapiga hapa. Mshikaji anachukua simu. Halo? Ndio. Oh, Philip, okay, se, rafiki yangu kitambo sana mwanangu. Mambo yanaendaje? Ai se, nimefurahi sana. Unajua umenipigia wakati mwafaka. Oh, wow. Ah, unakuja huko? Aise, nafurahi sana kama unakuja huko nyumbani. Simu ikakatwa. Mshikaji anafurahi sana kichizi. Huyo rafiki yake alikuwa amepotea muda mrefu. Huku upande wa pili huyu kichaa kumwitalita alikuwepo yuko anaomba chakula kwa huyu mama. Mara kafika Somadiana. Kama ilivyo kawaida wakaparamiana tena. Huyu kichaa kaamua kukimbia. Sasa mshikaji akabaka anashangaa na mtazama yule kwa mbali. Akamsogelea huyu mama. Hivi unamfahamu? Ndio, huyu ananiomba kila siku. Kwani anaishi wapi? Anaishi kule kwenye lile jengo bovu. Kule hivi ukikata hivi? Ndio. Yaani ukikata kidogo tu kwa mbele unakata kushoto sasa. Oh, okay sawa. Kwa mbele hivi. Okay. Yeah, ndio hapo hapo ukifika tu umefika. Mshikaji sasa ikabidi achukue baadhi ya mazagazaga fulani, chakula marotorote kibao ili angalau mpelekee yule bidada kumitarita. Ni kama kuna kitu kimeanza kuhappen kwa huyu jamaa. Sasa anaonekana yuko ananyata kuelekea kwenye hilo jengo ambalo alielekezwa. Sasa ananyata taratibu, anachungulia, anaangalia nini kilichoko huku. Je, atamuona huyu kichaa ama itakuwaje? Sasa wakati ananyata huyu kichaa naye akawa anamnyatia. Yaani kawa nyata ni kunyatie. Taratibu sana huyu kichaa akawa anamsogelea mshikaji. Mshikaji alikuwa ameshika na lambo ya chakula, kuna mkate ndani pia. Sasa mshikaji akawa anaangazangaza huku, huyu bidada akawa anapita pita taratibu. Somadiana akiwa hapa anakurupuliwa na huyu kichaa. Nini tena? Oh, samahani, samahani. Nini? Nimekuletea chakula. Hiki hapa chakula. Chakula? Chakula. Akakimbia na kuchukua kile chakula ambacho Somadiana alikuwa ameleta. Akaketi hapa. Naye mshikaji ikabidi achuchumae hapa. Bidada anakula anamtazama, anawenga akaona we usinitanie, akakimbia. Mshikaji akatoka naye nje. Bidada huyo, mshikaji akaona isiwe tabu. Lakini baadaye kidogo Philip alimpigia. Halo, vipi? Safi. Oh, tayari uko Nigeria? Basi sawa. Nimefurahi sana, nitakuja. Okay, hamna noma. Akakata simu. Akaamua kumpigia mpenzi wake Doini, lakini Doini simu yake ilikuwa inaluka tu. Mshikaji akajua hapa nishapigwa blacklist ama nimepigwa bloko, atajua mwenyewe. Basi mshikaji akajiandaa na kisha akawa anaelekea kule alipo Philip. Kufika hapa mshikaji anashuka ngazi, Philip akampokea sana kwa shangwe nyingi. Wanakumbatiana hapa. Basi wanaenjoy. Mshikaji anamwambia mwanangu umependeza, umebadilika. Yaani sio kama vile. Mshikaji anasema hapana bana. Mbona niko vile vile? Si unaona niko vile vile. Hamna bana, ni tofauti na kipindi kile. Basi wakakaa hapo wakaanza kupiga story. Mshikaji akawa anamwambia kwamba atamtambulisha kwa shemeji yake anaitwa Diva. Basi mshikaji naye ikabidi aanze kumweleza kuhusiana na shida yake ya ajira. Mshikaji akasema basi kuhusiana na hilo wala hata usijali, nitakutafutia ajira kwa baba. Mshikaji akasema kweli? Mshikaji akasema ndiyo, baba atakupa ajira. Mshikaji anasema ni kweli, mimi nina shida na ajira sana. Mshikaji anasema hata usijali. Mshikaji anasema kweli utanisaidia? Mshikaji ndiyo, tena tutakuwa unapewa na gari pamoja na nyumba ya ofisi. Oh, usiniambie. Ndiyo, tena sio hivyo tu, utalipwa milioni 2 naira. Kweli? Oh, sikiliza, kiukweli nahitaji hiyo kazi, hata usijali. Mara kafika Doini. Sasa mshikaji hajui kama huyu ni mpenzi wake na Somadiana. Bidada anafika hapa, hajaangalia huyu aliyekaa hapa ni nani. Moja kwa moja kaenda mpaka kule kwa Philip alipokuwa. Akafika hapa akamkaria kimahaba, dhani yaliyofuata alikuwa ni mabusu. Mshikaji anajitengeneza tu. Hawajaangaliana, hawajuani. Somadiana hajui kama huyu ni Doin na Doin hajui kama huyu ni Somadiana. Mwamba kawatambulisha. Sasa huyu bidada kugeuka hivi anakuta ni Somadiana. We, akakurupuka, niache jamani. Nini hiki? Anawaangalia. Nyie vipi? Mbona siwaelewi? Mshikaji ameshika mpaka kichwa. Sasa bidada anashindwa aongee, hana la kutema, hana la kumeza. Sasa wanaume ikabidi warudi nyumbani. Sasa huyu jamaa kumuita Philip akaanza kuomba msamaha, anamwambia tafadhali nisamehe, sikuwa na maana hiyo, nilikuwa sijui chochote. Yaani nilikuwa nimekuja hapa nikiwa na dereva wangu akaniletea huyo demu. Mshikaji anasema ni sawa tu, hata sikukutambulisha, au ni makosa yangu, sasa ningefanyaje? Hakuna namna. Halafu ningekuwa na ajira na wewe nisingekukaribisha hapa nyumbani. Wanaume tunaishi kwa wanaume, sisi ni marafiki kitambo rafiki yangu. Kwa hiyo mambo haya yaishe tu na nitafanya mpango pate kazi. Lakini licha ya hayo yote, jamaa usiku wa kulala alikuwa analia tu. Ukiona chozi la mwanaume jua maumivu ni makali ndani ya moyo. Mshikaji anajiuliza nini tena hiki? Laana mikosi. Bana we. Time ikafika ni wakati wa asubuhi fulani hivi, Mshikaji alikuwa amejituliza, mara kaja Doini. Jamaa anamwambia tafadhali ondoka, usinishike tena. Ah jamani kipenzi, sikiliza. Hayo tena ninafanya kwa ajili yetu. Nisikilize. Mshikaji kushikwa hivyo akaruka. Bidada akashtuka. Sikiliza, nimekuambia kaa mbali na mimi. Unatembea na rafiki yangu. Sikiliza jamani kipenzi. Sitaki kusikia. Sikiliza. Yaani yule ananipa milioni 1 kwa usiku mara tatu tu. Mara tatu, yani kwa siku tatu tu ananipa milioni 1. Nafanya hivyo kwa ajili yetu. Unajua hiyo hela itatusaidia. Tafadhali sikiliza. Niamini. Nataka kubadilisha, kukutoa hapa kwenye haya makelele, uende sehemu nyingine. Toka nje. Toka nje. Bidada anasema sikiliza, nielewe, unafukuza milioni 1 ujue. Naondoka, unafukuza milioni 1. Udada kicha kweli. Sasa ikabidi huyo bidada aondoke tu. Mshikaji akabaki anajiuliza tu, mpumbavu nini? Milioni 1 anyoko. Okay, huku mtaani heka heka za Rita hazikatiki. Leo pia alikuwa anakimbizwa na huyu mama. Jamaa kamdaka, mama kwa nini unamkimbiza? Amechukua vitu vyangu huyu. Oh, sawa, lakini usimkimbize, nitalipia basi. Utalipa si ndio? Haya, nipe hela. Mshikaji akauliza shilingi ngapi, kisha kazama mfukoni, akahesabu hela akampa huyu mama. Akamwambia basi nyingine nitakuletea. Huyu mama akasema sawa, usisahau kuniletea. Mshikaji akasema sawa. Basi bana, mshikaji baada ya kuchukua time ikabidi aelekee kule ambapo yule kichaa anaishi. Sasa huku Rita alikuwa anapata msosi ila anatafuta maji. Akiwa hapa anatafuta maji, mara mshikaji akaja akawa amempatia soda. Bidada akachukua, akafungua na kisha akapeleka mdomoni, ila akamwangalia nani amenipa. Akamkuta mshikaji, kwanza akachukua vitu vyake. Jamaa ikabidi asogee mbele, chakula kikachukuliwa na Rita. Mshikaji sasa ikabidi akae ili angalau azungumze na huyu bidada kichaa. Akakaa, akawa anamtazama jinsi anavyokula. Akamwambia sikiliza, yule mama analalamika kwamba unachukua vitu vyake. Tafadhali usiwe unachukua hivyo vitu. Usichukue mkate wake, usichukue chochote, sawa? Usichukue mkate wala usichukue chochote. Sasa bidada alikuwa anasikiliza kwa makini. Anasema, nisichukue chochote, si ndio? Sawa. Nisichukue chochote, nisichukue mkate, nisichukue mkate, nisichukue chochote. Mshikaji akafurahi akasema leo kidogo ameelewa. Basi mwamba akanyanyuka na kisha akaamua kuondoka kwa sababu tayari mazungumzo yalikuwa yameisha. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Shughuli za kibinadamu zilikuwa zikiendelea. Mshikaji alikuwa amerudi tena huku kwa huyu kichaa. Leo hii alikuwa anaongea sana, mara Philip akapiga. Halo, ndio. Sasa sauti inasema baba yangu amekubali kukuajiri. Kwa hivyo jiandae kwa ajili ya kuanza kazi, inatakiwa ufanye mambo yako vizuri ukamilishe. Mshikaji anafurahi tu. Sauti ya matumaini hii. Sasa huyu bidada kichaa alikuwa haelewi. Mshikaji akasema sawa, hamna shida, akakata simu. Akaanza kumwambia sikiliza, nimepata kazi. Anaenda kumuonyesha huyu kichaa. Huyu jamaa naye akili yake inaanza kubadilika sijui. Bana sikiliza, nikipata kazi nitakuwa nakuletea chakula kila siku. Yaani kila wakati nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Oh, mshikaji anarukaruka. Sasa huyu kichaa anasema basi sawa, nakutakia kila laheri, nakutakia baraka njema. Mshikaji akafurahi akasema basi ngoja niondoke. Mwamba akaondoka. Huyu kichaa kama vile kuna hisia fulani anazo. Bana we. Baada ya wiki moja mshikaji alikuwa amekwisha kuanza kazi kabisa na mambo yalikuwa ni safi, anayo ndinga kali sana, sio kama ile ya Godlove lakini ndinga mzuri sana. Pia alikuwa amekuja na rafiki yake. Anasema wow, si unaona haya mazingira. Kumbe mshikaji bwana kumuita Somadiana alikuwa tayari amekwisha kuhama na kule kwenye makelele. Sasa hivi anaishi kwenye apartment moja kali. Furniture ndani za kutosha na ka TV kanaonyesha mpira we. Acha bana. Sio Simba na Yanga, mpira wa Ulaya. Bana huku upande wa pili, lakini bidada alikuwa na shida zake. Bado alikuwa anakumbuka. Anasema aliniambia nisiibe chochote, nisiibe mkate. Lakini wakati huo huku upande wa pili wanagonga macheazi tu. Mshikaji sijui kamsahau ile bidada ama kweli mwenye shibe hawezi kumkumbuka mwenye njaa. Wakati wanagonga magrasi huko, kumbuka huko upande wa pili bado ile kichana lia tu. Nisichukue mkate, nisiibe chochote. Nisiibe chochote, nisichukue mkate. Lakini baada ya siku chache kupita, mshikaji wa kumuita Somadiana alienda kumchukua yule kichaa Rita, akaja ukanae hapa. Licha ya kwamba Philip alikuwa anapinga sana, ila mshikaji akaona hamna shida. Baada ya muda kupita, mshikaji ikabidi amtafute daktari, akaja kumhudumia. Akawa anampa ushauri, anamwambia sikiliza, watu wenye matatizo ya kiakili, wenye magonjwa ya akili wanahitaji uangalizi mkubwa. Kwa hivyo tutakuwa naye makini, hakikisha unazingatia na kula vizuri. Daktari akaondoka. Mwamba ikabidi alibebe hili jukumu ya huyu bidada kichaa Rita. So time kifika anamletea chakula, bidada anamletea fujo, ugomvi wa hapa na pale, hataki kunawa, hataki kutulia, kila kitu yani haelewi tu, kama ambavyo unajua vichaa. Lakini mshikaji haku give up, alikaa sana na huyu dada kichaa kwa sababu alikuwa anaamini kwamba naye pia ni binadamu kama binadamu wengine.
Jamaa kuishia hapo tu, aliamua kumtafuta mtaalamu wa masuala ya akili ambaye alikuwa anaitwa Noso. So Noso akaja hapa akawa anamhudumia sana Rita ili kuhakikisha kuwa anarudi kwenye hali yake ya kawaida. So siku zikaenda, bidada akaendelea kumhudumia. Yaani yuko naye bampa tu bampa. Somadiana kuishia hapo, akamtafuta daktari akamweleza, lakini pia daktari akawa anatoa ushauri wake. Akamwambia kwamba kuna dawa atamwandikia na hivyo Rita itabidi aendelee kuzitumia kuhakikisha kuwa akili yake inakaa sawa. Mshikaji ikabidi akubali. So chini ya uangalizi wa bidada ya kumwita Noso, ikabidi Rita sasa aanze kutumia zile dawa ambazo aliandikiwa na daktari. Lakini bidada alikuwa anakataa sana. Mara akawa amefika Somadiana, bidada akasimama akasema, nilikuwa najaribu kumpa dawa lakini amekataa. Sasa mshikaji ikabidi akae hapa. Akamwambia, sikiliza, tunakufanyia hivi kwa sababu tunahitaji wewe upone, sawa? Sasa achama nikuwekee kidonge hiki, sawa eh? Achama. Basi bidada akaachama bana. We, cheze ya mahaba wewe. Mshikaji aliongea sana kwa mahaba, kwa hivyo huyu bidada kumwita Rita japo kuwa akili yake haiko sawa akaelewa. Mshikaji akanyanyuka na kisha ikabidi ajichenge. Maisha yalikuwa yakiendelea vizuri. Bidada kumwita Noso alikuwa akimsaidia sana Rita, anampa vidonge, bidada anameza dawa, anamwambia fanya hani one, anamuongeza na maji. Mambo yakawa vizuri kabisa. Mshikaji leo hii wa kumwita Somadiana alikuwa amekaa na bidada kumwita Rita. Anaonekana hali yake ni nzuri kabisa. Wako wanapiga story. Bidada anasema yeye sasa hivi yuko vizuri, anajisikia vizuri. Basi akajiraza kwa mwanaume. Mwanaume akawa anampapasa papasa. Hapa ndipo mambo yalipoanzia kuwa mazuri sana kati ya Rita pamoja na mshikaji wetu wa kumwita Somadiana. Ikafika time Rita hawezi kulala bila kumuona Somadiana. Kwa hivyo mshikaji akija anamkuta amelala sebreni. Leo hii alikuja akamkuta amelala hapa. Akaketi akawa anamshikashika. Bana we. Bidada kugeuka hivi anamkuta Somadiana. Ikabidi kwanza amke. Anamwambia, sikiliza, kiukweli nikiwa hapa najihisi mpweke. Yaani najiona si lolote si chochote. Tafadhali unawahi kurudi. Mshikaji akaelewa akasema basi haina shida kipenzi, usijali. Mwamba akampa kumbato la maana kabisa. Siku baada ya siku mambo yakaendelea kuwa mazuri. Mshikaji leo hii alikuwa ametulia na bidada hapa kwenye kitanda chake, wako wanapiga story, mambo safi. Leo hii bana ikabidi wafanye yale mambo ya kubwa na mazungumzo, watoto wakalale. Basi bana, mambo yakaendelea kujipa na mwisho wa siku mshikaji kumwita Somadiana baada ya Rita kuwa amekwisha kupata ahueni kabisa, akili yake iko sawa, ukichaa umekwisha kumtoka, basi ilikuwa ni siku ya ndoa. Bidada akafunuliwa shela namna hiyo, tabasamu mwanana, mwamba mwenyewe anafurahi. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa ambao unaenda kwa jina la Mad Love, movie ya Nigeria. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia kama unatufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii, hakikisha umetufollow na hapo unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa.